Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Kuonyesha kile ambacho tunataka tukionyeshe, tumekionyesha, lakini kwa bahati mbaya hatujapata matokeo kwa maana ya alama tatu, kwa sababu unaweza ukaona kwamba kama ambavyo nimezungumza jana, lengo la Tabora United ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo hii ambayo imebakia, aidha iwe nyumbani ama ugenini, ili tuweze kutimiza malengo yetu ya kwenda kumaliza nafasi nne za juu. Lakini bado kupoteza kwa mchezo wetu wa leo haimaanishi kwamba Tabora hatukuwa bora. Tabora tulikuwa bora na vijana wetu wamecheza vizuri, wamepambana kabisa. Wale ambao walikuja uwanjani kushuhudia Al Ahly ya Tabora, Mamelodi, Kaizer Chiefs na Chippa United, nafikiri burudani wameiona, lakini tumewa disappoint kwa kutokupata alama tatu. Lakini tunasema ndio sehemu ya mchezo. Unaweza ukamwona JKT yupo katika hali mbaya sana. Kwa hiyo na sisi Tabora ndio tuna hiyo bahati mbaya sana, tunakutana na zile timu ambazo zipo zinataka zinawasiliana na Israeli muda wote. Israeli anaambia ili mpone unatakiwa unywe drip, ule machungwa, ule ndizi, unywe maji mengi, ulale sana. Kwa hiyo ndio timu ambazo tunakutana nazo, lakini matokeo yake ndio hivyo. Kwa hiyo mechi imeshaisha, hatuna excuse ya kusema kwamba labda tumepoteza kwa sababu moja mbili tatu. Hapana, tumepoteza kama sehemu ya mchezo na inatupa nafasi sisi kama timu ya kwenda kujipanga. Sasa hivi tunakwenda katika mapumziko ya kupisha kalenda ya FIFA. Nafikiri mechi ambayo utakayorudia sisi tarehe 1 dhidi ya Yanga, hapo nafikiri tutakuwa tunazungumza lugha nyingine tofauti na lugha ambayo tunazungumza hivi sasa.
Zile nafasi nne za juu, Christina, kwa mwenendo huu kama Tabora ikienda hivi, basi na shaka hali itakuwa
Hatuwezi tukawa tunatabiri kama waganga wa kienyeji tunapiga ramli. Sawa, eh? Kwa sababu ukianza kupiga ramli sasa hivi ukisema kwamba kwa mwenendo huu Tabora hatomaliza nafasi ya 4, nitakukatalia.
timu tumeiona.
Kwa sababu hii Tabora ambayo imepoteza leo ndio Tabora ambayo imeshinda michezo 18 iliyopita. Hii Tabora ambayo leo hii imepoteza mchezo ndio Tabora ambayo ipo imeweza kucheza vizuri mpaka ikafikia katika nafasi ya 5 mpaka hivi sasa. Ushanielewa? Kwa hiyo kupoteza mchezo mmoja sio kwamba ndio tumepoteza michezo yote ambayo mpaka hivi sasa tunaweza kusema kwamba michezo ambayo imebakia. Tumebakiza baada ya kucheza leo mechi 23, tumebakiza michezo 7. Katika michezo 7 tuna mechi 2 za kucheza nyumbani, mechi 5 za kucheza ugenini. Na sisi Tabora huwa hatunaga ugenini wala nyumbani. Kokote pale tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo kupoteza kwa mechi yetu ya leo haitutoi kwenye focus ya kumaliza nafasi ya 4, haitutoi kwenye focus ya kupambana msimu ujao tushiriki mataifa, bado tuna hiyo nafasi. Kwa maana hata ukiangalia timu ambazo zipo, hata ukimwangalia huyo ambaye yupo juu yetu pale kwenye nafasi ya 4, na yeye pia bado sio salama sana. By then leo atashangilia Tabora kupoteza mchezo, lakini baada ya kupoteza leo inatupa nafasi kama tunachukua kama changamoto ya kwenda kupambana kwenye michezo ambayo inakuja, lakini still hatuwezi tukasema kwamba tumepoteza matumaini ya kumaliza nafasi 4 za juu. Bado. Yaani hiyo nafasi sisi bado tunayo na tunaiona hii hapa. Kwa hiyo tunakwenda mapumziko, tutakwenda kurekebisha haya ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa leo, na baada ya hapo tutakuwa bora zaidi na tutafanya vizuri na malengo yetu yatakwenda kutimia.
Kuna athari gani ya nyuki kukumbatiwa kama hii leo kwa upande wenu?
Athari ya kukumbatiwa vipi?
Kama hivyo alivyokumbatiwa nyuki, amekumbatiwa, amepoteza alama 3.
Yes, kwa athari kwetu ipo, kwa sababu tunapokuwa kwenye mbio za kumaliza nafasi 4 za juu, unapopoteza pointi moja tu, yule mpinzani wetu ambaye tunafukuzana naye yeye anakuwa na advantage ya kusogea. Lakini pamoja na kwamba tumepoteza, kwetu imekuwa changamoto. Hatutaki kuchukua sasa kama udhaifu tukasema kwamba sasa ndo tumeshindwa. Hapana, kwenye kushindwa bado tunasema haishi mpaka ishe, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu ligi inamalizika mwezi wa 5 na tumebakiza michezo 7 kabla ya kumaliza msimu 2024-25, kabla hatujamaliza msimu Tabora tutatangaza kuwa nafasi 4 za juu. Yaani kabla ligi haijaisha, msimu hatujamaliza, Tabora lazima tutakuwa tumeshamaliza nafasi 4 za juu.
Una lolote la kuzungumza na wana Tabora ambao wako Mwanza na ambao wamebakia Tabora kwa hiki ambacho kimetokea hii leo?
Kikubwa ni waombe tu, naomba tu radhi mashabiki zetu kwa sababu hawajazoea Tabora kupoteza mechi mara kwa mara. Nafikiri tangia duru ya pili imeanza, huu ni mchezo wetu wa pili tunapoteza. Kwa hiyo tuchukuliane kwamba hii ni sehemu ya mchezo ambayo tunapaswa kuchukuliana kama hivyo ambavyo imetokea. Lakini sasa tunapaswa kuendelea kushikamana zaidi na kuwa moja zaidi, lakini pia kuwapa sapoti kubwa wachezaji wetu ambao ndio wanatupambania wanapokuwa uwanjani ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na mimi ninawaambia kwa niaba ya wachezaji, kwa niaba ya management, Tabora United nafasi 4 za juu tutamaliza. Yaani hiyo sio story na wala sio propaganda. Yaani tutamaliza kwa sababu tuna mechi ambazo tunaona kabisa kwamba hizi tutashinda. Hii leo tumpongeze JKT kwa mbinu ambazo ametumia, ameshinda, tunamshukuru kwa sababu na yeye mwenyewe hana hali nzuri, yuko katika hali mbaya. Anaweza muda wowote, ndo zile timu ambazo zinawasiliana na Israeli. Anamwambia leo kunywa maji, kesho kula matunda mengi, kula ndizi nyingi, usitembee sana, ndio timu ambazo tunazokutana nazo. Kwa hiyo
Mchezo ulikuwa mzuri na mgumu kama jinsi ambavyo umesema. Tabora ni timu nzuri, iko na matokeo mazuri sana hivi karibuni. Ukijaribu kuangalia ni mechi chache sana ambazo imefungwa. Kwa hiyo inaweza kushinda away na kushinda nyumbani. So nipongeze vijana kazi ambayo wamefanya, haikuwa rahisi.
Nimependa namna ambavyo timu imekuwa ikitengeneza mashambulizi. Moja kati ya timu inayofanya mashambulizi yake kwa uzuri kuanzia nyuma ni JKT Tanzania, lakini leo mmefunga magoli mawili, nadhani mlistahili bora zaidi ama magoli mengi zaidi ya hapo. Tutegemee nini kwenye mechi zinazokuja?
I think ni kazi ambayo mwalimu niko nayo kuhakikisha tunakuwa bora kwenye maeneo yote. Hapana, ni mechi approach, game plan inamtaka jinsi gani ambavyo anaweza kafanya kwenye ile nafasi. Sijambadilisha kwa maana labda acheze sasa striker anacheza kitu kingine tofauti, hapana. Yuko kwenye nafasi yake. I think ni majukumu yanabadilika kulingana na mpira ambapo unakuwepo. Wakati tuna build up, kuna nafasi gani ambazo yeye anaweza kaenda aka create then tukafanya ku exploit zile nafasi alizo create yeye. Kwa ni majukumu na plan ya timu ambavyo inamtaka afanye.
Ya mwalimu, mmepata alama tatu muhimu kwenye mechi nne mfululizo mmepoteza mchezo, mmekuwa na mwendelezo mzuri. Bila shaka lengo la kwanza lilikuwa ni kubaki ligi kuu. Tuseme kwamba JKT anaweza kuwa na malengo ya ziada, kwa maana mara baada ya kuzipata hizi alama anaweza kuwa na malengo ya kuhitaji kucheza michuano ya kimataifa.
Tuseme sisi bado hatujakaa kwenye malengo yetu sana, japokuwa tuko kwenye ile nafasi. Ile nafasi sisi kwetu hatubweteki, yani kwamba labda tumekuwa nafasi ya sita tukahisi kwamba tayari tuko salama, bado tujaribu kuangalia ligi ilivyo, iko ni tough sana. Kama utasinzia basi mtu mwingine anaweza akachukua ile nafasi. Ikija nafasi ya kutafuta nafasi ya kwenda kimataifa itakuja tu automatic. Lakini